Kampeni hii itaendeshwa kwa kipindi cha miezi miwili kuanzia leo Juni 28 kupitia vyombo mbalimbali. Unajua sasa hivi tuna generation inaitwa generation nini? Z au X? Z. Kwa hiyo tutaenda kwenye hiyo mitandao ya jamii, tutaenda kwenye simu, tutaenda kwenye television na vyanzo mbalimbali vya taarifa ya habari au vyanzo mbalimbali vya habari, ili kusudi mwananchi yeyote ambaye ana fursa ya kushiriki katika kumfichua mnufaika atusaidie. Lengo letu kama nilivyosema awali, hii ni kampeni ya kizalendo ya kuhamasisha wenzetu ambao washanufaika na mikopo warejeshe, ili tuweze kuwapa wengine ambao nao wanahitaji mikopo ili waweze kutimiza ndoto yao ya kuweza kupesuu au kuweza kusoma elimu ya juu, waweze kusaidia familia zao. Kwa hiyo, aidha, ninachowaomba wananchi wenzangu ni kwamba tushirikiane, tusaidiane kwa lengo la kuweza kusaidia kumfichua mnufaika ambaye amepata mikopo kwa kupitia bodi ya mikopo. Aidha, kama mlivyoona katika mabango yetu, kampuni hii inajulikana kama Fichua, kuwa hero wa madogo. Inalenga katika hilo hilo ambalo nimelisema kwamba tutakapokuwa tunawapata hawa wanufaika, tutaongeza uwezo wa mfuko wetu, na hivyo basi tunaongeza uwezo wa kutoa mikopo kwa vijana wetu, na vijana wetu nafikiri watatuelewa karibuni. Maanake najua vijana wetu wanasema kwamba boom haitoshi, lakini nadhani kwa miaka inayokuja nadhani boom itatosha, na hivyo watatuelewa vizuri sana. Sasa nije kwenye utaratibu wa kufichua. Kama nilivyosema awali, hii ni kampeni ya kufichua wanufaika wa mikopo kwa kupitia ndugu, jamaa, marafiki, watu wanaitwa watu mashuhuri na watu mbalimbali. Kampeni hii inapenda kutoa mwongozo kama ifuatavyo. Ili kutoa taarifa za wadaiwa, mwananchi anapaswa kutumia majina ya mnufaika wa chuo alichosoma, eneo analofanya kazi, jina la kampuni anayofanya kazi au anayomiliki na eneo ilipo hiyo kampuni au eneo ambapo anafanya kazi. Taarifa hizo kama kwenye mabango yetu na kwenye video clip na hapa nitazisoma pia, ni kama ifuatavyo. Mosi, anaweza kutuma taarifa hizo kwa kutumia barua pepe ya fichua@heslb.go.tz. Nadhani baada ya tukio hili tutatoa hizi taarifa wapi anaweza kufichua. Narudia tena, anaweza kutumia barua pepe ya fichua@heslb.go.tz. Pili, kwa kutumia ujumbe wa WhatsApp, anaweza kutuma ujumbe kwa kutumia namba ifuatayo ya simu 0739 66 55 33. Tatu, kupiga simu kwenda namba ifuatayo 0736 66 55 33. Kuanzia tutakuwa na tuna call center yetu au kuna kituo chetu cha simu kitakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni, na akipiga simu itapokelewa na atapewa ushirikiano wa kutosha. Nne, kutembelea website yetu ya www.heslb.go.tz halafu ubofye mrejesho na kuwasilisha taarifa hizo. Na tano, tuma ujumbe wa ndani au tunasema direct message kwenda mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter ambayo sasa hivi inafahamika kama X au Facebook kwa jina la HESLB Tanzania lililothibitishwa na lenye blue tick. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba hii sio mara ya kwanza kuendesha kampeni ya urejeshaji wa mikopo. Kuanzia mwaka 2021 hadi 2023 tuliendesha kampeni ya Sifurisha ambayo ililenga kuhamasisha wananchi wenye uwezo kulipa mikopo yao hadi kufikia deni la zero. Kampeni ile tulijipanga na wananchi tuliwahudumia vizuri na ilikuwa ina manufaa makubwa sana kwa bodi ya mikopo.
Hivyo basi, katika kampeni hii ya Fichua pia tumejipanga na taarifa zote tutakazozipokea tutazichambua na kumtafuta mdaiwa ili tumsaidie ili na yeye atusaidie sisi tuweze kusomesha vijana wengine wa Kitanzania. Kwa pamoja tunaamini kwamba tutakuwa mashujaa wa vijana wetu. Na au kama tunavyosema kampeni hii, Fichua kuwa hero kwa madogo. Mwisho kabisa, ndugu wanahabari, naomba nisisitize kampeni hii imelenga kwa wananchi wote kama nilivyosema awali, ndugu, mke au tunasema mwenza, mume, mzazi na wadhamini au yeyote ambaye mwananchi mzalendo atusaidie katika kuwafichua wanufaika wa mikopo ya bodi ya mikopo. Hivyo naomba nisisitize kampeni yetu imelenga kwa wananchi wote. Lakini vile vile naomba niwakumbushe wadhamini na wote waliosaini fomu za waombaji wa mikopo kuwa wana wajibu wa kisheria wa kuwafichua wanufaika wote wanaodaiwa. Bila kufanya hivyo
Urejeshaji kwa maana repayment ni malipo ya kawaida ya deni ambayo sisi hupokea kila mwezi, kwa maana ni zile regular repayments, watu ambao kwa lugha ya kibenki tunasema wako current. Urejeshwaji sasa kwa maana recovery ni kutumia enforcement, kwa maana kutumia nyenzo kidogo ili kufanya watu watii sheria. Sipendi kutumia neno nguvu, lakini kutumia nyenzo kidogo. Katika kampeni hii tunawafahamu wadaiwa kwenye kundi la pili, kwa maana ambao wanahitaji kupitia recovery. Kundi hili linajumuisha wadaiwa ambao wana sifa zifuatazo. Mosi, wadaiwa ambao wamemaliza muda wa miaka miwili ya matazamio kwa maana grace period tangu walipomaliza masomo lakini hawajaanza kurejesha. Na pili, wadaiwa ambao wapo mtaani, wana vipato na wanakula maisha lakini hawataki kujitolea, kujitokeza na kuanza kurejesha. Mkurugenzi mtendaji bodi ya mikopo, sisi kama wasaidizi wako ni kuhakikishie kwamba tumejipanga kufanyia kazi taarifa zote tutakazopokea. Aidha, tupo tayari kupokea maoni kutokana na utekelezaji wa awamu hii ili tukianza awamu ya pili kwa maana ya baadaye mwakani iwe na mafanikio zaidi. Ndugu mgeni rasmi, nichukue pia nafasi hii kuwafahamisha kwamba kasi ya urejeshaji na urejeshwaji wa mikopo imekuwa ikiongezeka. Mwaka 2016 tulianza na kiwango cha ukusanyaji kwa mwezi cha shilingi bilioni 2, lakini hivi sasa tunapozungumzia kiwango cha urejeshaji na urejeshaji kwa mwezi kimefikia kwa wastani wa bilioni 15 kwa mwezi, ambayo ni hatua kubwa na tunatarajia kufanya vizuri zaidi.